Kujitokeza mapema kwa uchunguzi wa afya ili kubaini hali zao kuhusu saratani, hususan saratani ya matiti ambayo wataalamu wanasema kwamba inaweza kutibika iwapo itagunduliwa mapema. Katika maadhimisho ya siku ya saratani ya matiti duniani yaliyofanyika Mavoko katika kaunti ya Machakos, wadau kutoka serikali kuu, maafisa wa kaunti, wauguzi na madaktari wa kituo cha Texas Cancer Center walitoa wito kwa wananchi kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Walisema kuwa saratani si hukumu ya kifo, bali ni ugonjwa unaoweza kudhibitiwa na kutibiwa iwapo utagunduliwa mapema. Wadau hao walisisitiza kuwa uchunguzi wa afya unapaswa kuwa sehemu ya maisha ya kila Mkenya ili kuepuka gharama kubwa za matibabu na madhara ya kuchelewa kutambua ugonjwa huo. Wito huo unakuja wakati ambapo visa vya saratani vinaendelea kuongezeka nchini, huku wengi wakigunduliwa katika hatua za mwisho.
Sisi vile tunaambia wakazi wa Machakos na vile gavana wetu wa Kenya wote, vile gavana wetu amekuwa mstari wa kwanza akisema watu waende wafanywe screening. Manake kansa ukiscreeniwa mapema na ujulikane uko na kansa, inaweza tibiwa na upone kabisa. Kwa hivyo gavana ameendelea kusisitiza wakazi wa Machakos na Wakenya wote, wanawake, wanaume, watu wote waende wafanywe screening alafu waanzishwe matibabu.
Kama wewe unasikia kuna mahali, kama kuna mahali imepiba mahali, kuja enda uone daktari. Kupimwa haina shida, enda upimwe uonekane. Ukijulikana kitambo mapema utatibiwa. Ni kwa sababu gani? Ikiwa namba 1, 2, 3, hiyo ni rahisi kabisa kutibiwa.
We're here to raise awareness on breast cancer because we realize it's such a major problem in our country. We have statistically proven about 50.7% of patients present with stage 3 and 4 cancer. And the reason why we're creating this awareness is to know that once it's detected early, we have almost 90% chances of having better outcomes.
Tukiachana